Leo sitaki mtu yoyote akiniona aniweke mkono wake kwenye ile bega.
Atachafua hapo
Yaani sitaki, kama yani mazoea hayo sitaki. Yaani tuzoeane kila kitu. Lakini sitaki uniwekee mkono kwenye, yani usije unakuja unaniwekea bega la kulia. Wa mwisho amekuwa ni Diamond Platnumz.
basi
Yaani mtu akiniwekea mkono bega la kulia na kasi, yani tunagombana wallahi na kuapia.
imefika.
Hiyo yani mimi nimewaambia Watanzania kabisa. Wewe muone Kiredio bega la kulia achana nalo. Ndio mwisho kwa mkono hapa ni Diamond, tumemaliza.
Kiredio unaonekana una moja.
Wow.
Kiredio, time ambayo ulikuwa umewekewa mkono na Diamond Platnumz, kwa mujibu wa comment ambayo nimeona kwenye Instagram, walio wengi wanadai kidesign kama ulipoa, yani kama ulizuba fulani hivi, kama ulikuwa umepigwa na shot. Hebu jaribu kutuambia moment zilikuwaje baada ya Diamond kukuwekea vile vitu.
Unajua bado nilikuwa nimepoa kwa sababu tulikuwa mimi na Diamond tulikuwa tuongee. Mimi na Diamond hapa tulikuwa wasikilizaji. Tulikuwa tunamsikiliza Ommy Dimpoz. Unajua Ommy Dimpoz ni mtu wa kuongea sana. Utafikiri niko naye muda mrefu. Wewe nilivyoielezea vizuri. Ommy Dimpoz alikuwa anaongea pale. Kwa hiyo wote tulikuwa tumetulia, tulikuwa tunamsikiliza. Kwa hiyo nimefika pale inabidi tu nitulie, nimsikilize Ommy Dimpoz. Kwa pale nilikuwa siwezi kuongea chochote, nilikuwa siwezi kucheka. Sababu ningekuwa nasumbua tena pale. Kwa hiyo nimepoa kama unavyoniona ndugu yangu, watu wameniambia nimepakatwa, watu wameniambia nimelegea. Ni sawa, lakini nimekutana na Diamond.
Okay, katika kile ambacho Diamond alikuwa anazungumza, design kama alisikika akiwa yani kama mahubiri fulani anawaasa sana watu kumuomba Mwenyezi Mungu. Issue ilikuwa nini haswa hadi mkafika kule kwenye ile point?
Aha, sasa Diamond pale imefanya tumuongea vile kwa sababu Diamond alikutana na mtu ambaye yani alimsaidia miaka 14 iliyopita. Story ambayo imepiga pale. Kitu ambacho nimemkubali jamani kwamba alikuwa anaongelea kwamba mtu amemsaidia miaka 14 iliyopita, afu hawakuwahi kuonana tena mpaka anakuja kukutana pale kwa Jux ile ya ile jana ile. Kwa akasema da, huyu jamaa alinisaidia sana huyu, na jamaa alimsaidia Diamond sio kwamba kwenye hela wala kwenye nini. Jamaa alikuwa anamshauri tu Diamond wewe muombe Mwenyezi Mungu. Kwa Diamond akasema jamaa mimi ndo aliniweka kwenye njia hii ya kuomba na leo nimemkuta hapa, nimefurahi kuona nyinyi na washauri muombe sana Mwenyezi Mungu. Kwa maana hiyo story ilikuwa hiyo.
Okay. Baada ya Diamond kukutana na wewe akiwa na mavazi yale yale, tuliona tena amekutana na Chino Wanaman. Hatujui walikuwa wapi, lakini walionekana kuwa fani kama mlivyokuwa naye na walikuwa wanazungumza mambo mengi. Lakini Chino alimshukuru Diamond kupitia Instagram na aliwashukuru watu mbalimbali waliokuwepo pale kama Jux pamoja na Zombie. Ila cha ajabu hakumtagi Marioo na Marioo alikuwepo naye pale. Lakini jambo ambalo limewashtua wengi zaidi ni kwamba amemunfollow Marioo kwenye Instagram. Wewe Chino ni mwanao, kuna nini kinaendelea nyuma ya pazia kati ya Marioo na Chino?
Okay, Chino akiwa mwanangu haimaanishi kwamba kila kitu chake mimi nitakijua. Kwa mfano labda issue za mahusiano au issue za familia yake. Kwa mfano swali leo niuliza kwamba yeye Chino na Marioo, mimi kwangu naweza nikawa ni kubwa sana yani. Mimi nikianza kuongea kwamba nafahamu kila kitu nitakuwa navuka mipaka. Yaani mimi Chino naweza nikamwongelea kwa upande wangu, vitu ambavyo naona kabisa mimi siwezi kuviingilia. Inakuwa ni ngumu sana kuviongea. Kwa hiyo vitu ambavyo unaviona wewe, na mimi naviona hivyo hivyo kwamba hii kama ni follow kweli. Naingia kama ni follow bwana. Kwa sababu naogopa kumpigia kwamba Chino sijui imekuwaje na nini. Kwa hilo swali lako kidogo itakuwa ni ngumu sana mimi kuelezea ndugu yangu.
Diamond ni mtu gani kwako?
Diamond ni star mkubwa sana. Na ni mtu ambaye kiukweli niongee tu ukweli, yaani mimi ni mtu ambaye ndo nimejua kucheza na Diamond vizuri. Yaani Diamond akicomment mimi sichukui kwa udogo. Naifanya kwa ukubwa na Watanzania lazima wajue kwamba Diamond ka comment. Nimekutana na Diamond sijui niwaambieje, lakini kuanzia kesho naanza vurugu. Kwamba hii hivi kumbe nakutana na Diamond, yani kelele, yani lazima kuona kelele za kama siku tatu siku nne. Kwa hiyo Diamond ni mtu mkubwa sana na sio kwenye maisha yangu, kwa watu wengi. Na watu wengi wanatamani kuonana naye. Sasa mimi sasa hivi nimechukua namba yake. Mimi na Diamond sasa hivi na namba yake, nimeona status yake. Kwa hiyo maana kwamba amesave namba yangu. Na mimi nimepost status yangu akajibu kwa emoji. Kwa hiyo mimi na Diamond sasa hivi tunawasiliana, yani ma superstar tunawasiliana.
Oh yeah.
Ni kitu gani ambacho labda umekiplan kwa kweli cha kufanya kazi na Diamond Platnumz?
Inaweza ikawa ni siri kidogo kwa sababu ni plans na nini, lakini vile mimi pia naweza mimi nafanya event. Kwa hiyo pia naweza nikawa na proposal yangu nikawapelekea bana. Kwa hiyo proposal bana, najua nikifanya na Divoice chuoni tunatoboa. Si biashara. Mtu si anaangalia tu makaratasi hivi anaona okay, nikiweka hapa tunapata wapi? Wewe unapata hapa na mimi napata. Kazi inafanyika. Kwa hiyo kuna vitu vikubwa sana vinakuja na sasa hivi nikimpelekea proposal Diamond ni tofauti na mtu ambaye alikuwa yani tofauti labda na wewe kwamba proposal ameleta na lakini proposal ameleta KD mtu iangalie. Unajua kwamba hebu yani kama basi nitakuwa sijaandika kitu cha maana hata iangalia tu. Kwa hiyo kama nikiona vitu vya maana content kali basi tutaenda mjini.
Kuna baadhi ya comedian wenzio waisha kuuliza Kiredio, kuna njia gani unatumia hadi Diamond Platnumz kuwa kusupport namna hii?
Njia ambayo naitumia bana sijui nisemeje, lakini mimi ni mshabiki wa Diamond Platnumz. Kwa mimi ukiangalia pia kabla Diamond hajanisupport mimi nimemsupport yeye sana. Yaani mimi hakuna nyimbo za Diamond ambazo sizitumii. Yaani challenge sijui unakuta tu nimeenda mahali nimeweka background ya nyimbo ya Diamond. Na Diamond ndio vitu ambavyo napenda kwa sababu ni biashara mwisho wa siku. Mimi ukiangalia clip yangu labda ina kwa mfano kuna clip yangu ile nimetembea niko na suti na mabounce. Sasa hivi ina viewers 800,000 ina nyimbo ya Diamond. Hiyo ni promotion kubwa. Kwa hiyo kama anaona kwamba oh, Kwa hiyo anafanya kitu kama kimeenda na mimi naweza nikamsogeza. Kwa hiyo hawa wachekeshaji wenyewe wanafanya nini? Yaani wanafanya nini ambacho Diamond ataona kwamba huyu kidogo hata yuko upande wangu. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi ukiachana na vitu vyote, mimi ni mshabiki wa Diamond mkubwa sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu tumefikia hapo.
Umejifunza nini kwa ukaribu wako na Diamond, lakini pia kwa watu wa familia ya Diamond?
Nimejifunza kwamba tu ukifanya kazi kwa bidii bana, mafanikio lazima yapo. Yaani hard work pays. Leo mimi nimepambana sana. Interview imeanza pale, nimempa mwanangu chochote anajua. Kuna kipindi kwa tunakaa ghetto, nilikuwa nakosa chakula. Unampigia wewe Kevi, unafanyaje? Akaambia njoo mwanangu nimepika, wewe unakula kwake.
Na pia ukiangalia mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, tumeona pia Zuchu anapitia kwenye mtandao wa kijamii ana comment, Diamond pia ana comment before hata kukutana na Diamond. Mahusiano yao ya kimapenzi kwako wewe uga unayapa asilimia ngapi?
Anapopenda Diamond mimi napapa 100%. Mimi nimekuwa sub level. Diamond akisema Zuchu niko na Zuchu 100%. Kwa hiyo mahusiano haya yanapendeza sana. Hata kama hayapendezi inabidi utoe credit kwa sababu si Diamond ameamua, amechagua. Kwa hiyo mahusiano mimi ni of course mimi ni fan of them. Kwa mfano kama jana usiku Zuchu alikuwa anasumbua. Zuchu jana tulikuwa tuko naye. Zuchu halali Diamond akiondoka nyinyi. Jana tumekaa pale hivi Zuchu anapiga simu saa 7, anapiga simu saa 8, anapiga simu saa 9. Wamenivo ndio anapokea. Haya bana niko naye. Unajua mpenzi wako akipiga simu anategemea, yaani wewe usijitetee mwenyewe. Uko na nani? Ah, tuangalie basi tuko na mtu fulani. Anaona basi sawa waini. Kwa hiyo mimi nimependa vitu kama vile huko nje mpenzi wako halali anakusubiri.
Sawa, Kiredio, tumalize la mwisho.
Ndio.
Kuelekea tarehe 14 siku ya Valentine Day. Kwa yale ambayo unayafanya, ujumbe wako ni upi?
Valentine's Day jamani, of course sasa hivi niko kitofauti. Huu mwezi ndo nataka tu at least watu wapendane kidogo. Mwezi huu wa pili. Na ukiangalia nina show tarehe 16. Sababu tarehe 15 ni Jumatano. Siku ya majivu. Sasa watu wakikaa ile Alhamisi, Ijumaa na show kubwa sana tarehe 16 pale maeneo ya mtaa. Inaitwa Valentine's Mood. Kama una mpenzi wako, kama una mpenzi unaweza ukaja pale ukampata. Ni siku fulani ya kuenjoy. Na niwaambie tu ukweli, watu hawajui. Yaani kuna surprise nyingi sana. Yaani mpaka siku ya event mastaa wote unaowajua ni mastaa utawaona kwenye line up. Na sio kwamba kuona kwenye makava tu. Nitakuwa nimefanya nao video kwamba hadi kufanya video na Kiredio, hadi kufanya video na Kiredio. Hadi zinaweza zikaisha kabla siku ya tarehe 16. Kwa hiyo kuelekea Valentine's Day, mwambie mpenzi wako tunaenda kwa Kiredio. Diamond mwenyewe ashajua. Diamond jana ananiambia, "Mwa una show tarehe ngapi?" Nikamwambia tarehe 16. Basi sawa, kwa kutoka niambia siwezi kukisema hapa maana itakuwa ni more exclusive. Kitatokea hapa katikati. Lakini tarehe 16 wote tuko maeneo ya mtao.
Na wewe utakuja na mpenzi wako?
Muhimu. Sasa nataka nje na wewe Nyundo. Alafu Nyundo mbaya wewe.
Wanahofia mastaa wanahofia makaburi yao kuna nini kufukuliwa. Kwa kweli labda unawaambia nini?
Wasiogope makaburi hayafukuwi. Yaani labda kama ulitelekeza mtoto. Makaburi yao mabaya. Yaani kama tu ulipita na mtu hapo mmeshaachana, maisha yanaendelea. Kwa hiyo makaburi sio mabaya. Wawe na amani. Mario akapata dharura, akaambia Chino nisaidie. Na Chino alipomwambia kumbe Kiredio, basi mimi kwa Kiredio naweza nikaenda for free. Chino amekuja kwenye show yangu mimi, sijamlipa chochote. Unajua usipomlipa mtu chochote, kuna hela ya mafuta yani. Ambayo hela mafuta inaweza kuwa 100,000, 200,000, hapo ndio hujamlipa. Lakini mimi Chino sikumpa hela ya mafuta. Kwa ile kitu kikanijengea kwamba jamaa amejitoa sana kwa ajili yangu. Hata alivyoniambia kuhusu issue yake, anataka kunilipa nimfanyie promotion. Nikamwambia Chino, mimi naweza nikafanya free ndugu yangu. Akaambia mimi nataka hiyo biashara, nikamwambia mimi naweza kufanya biashara, sisi ni ndugu, sisi marafiki. Mimi kuna siku nitakuhitaji, nitakuwa sina chochote. Hautanisaidia. Basi nimefanya promotion nilipoweza, na leo nimefika.
Kuna mikakati yote ambayo labda mnaizungumzia kuhusiana na kazi zenu, comedian, mwanamuziki, kuna issue yote ambayo katikati mnaweza mkaifanya?
Tutafanya kwa sababu mimi unajua ninaelekea ukubwa au naweza nikawa watu wengine wanaona ni mkubwa. Kwa sababu kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo siwezi kuishia pia kufanya tu challenge na watu wa mtaani, sijui wanafunzi na nini. Kuna hizo mikakati za kufanya challenge na watu au wasanii unaowaona wewe, kama ni wakina Diamond, kama ni wakina Harmonize. Yaani unaona kabisa anamfanyia challenge mtu fulani, kama ni Harmonize anampigia push queen. Hizo tunataka hizo tufike huko. Na ndio ukubwa huo. Kwanza ukikaa chini hivi kuna vitu unaongea kwamba sasa inabidi uanze.